Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Sayyidina Muhammadin Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametukutanisha tena katika siku adhimu yaumul Jumaa, ni katika kipindi chetu adhimu cha kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Walillahi alhamdu, tupo ndani pia ya mwezi wa Shawwal. Niwakumbushe tena wale ambao mnakamilisha ibada hii ya sita, basi kama hujamaliza endelea kumalizia, kwani mwezi nao unakwisha, mwezi wa Shawwal, kwani huko ndiko ambako kutakusababishia kuweza kuitekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo pia nataka tuelezane katika masala yetu ambayo kila siku tunakumbushana, hususan katika jamii yetu ambayo tunaishi na hususan katika maisha yetu ambayo kila siku yanatupitikia katika mfumo wa mazingira yetu. Leo somo letu litahusika na badili maisha yako sasa, change your life now. Inahitajika kama mwanadamu ubadilishe maisha yako sasa. Unayabadilisha vipi maisha yako? Hapa ndiyo kwenye swali nahitaji mimi na wewe katika wakati huu adhimu, chukua maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka nayo utakwenda kupata faida kubwa sana, faida ambayo itakuletea natija katika maisha yako na katika mafanikio ya ulimwengu wako wa kidunia, lakini pia hata katika ulimwengu kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tunaishi katika ulimwengu wa dunia, kuna hali nyingi ambazo tunazipitia, lakini kukubali kwamba nimekutana na hali hii, sasa inatakiwa niibadilishe hali hii niingie katika hali nyingine, inahitajika wewe mwenyewe ndio unatakiwa ufanye maamuzi hayo. Badili maisha yako ndugu yangu sasa. Ukiona maisha yamekwama, chukulia utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao ndugu yangu alitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si utaratibu mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alijalia mtume kutoka katika mji wake aliozaliwa, mji wa Makka, kuelekea katika mji wa Madina. Angalia elimu hii, angalia upana wa hijra hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndugu yangu ambaye leo hii unang'ang'ania kubaki Dar es Salaam, kuishi katika mji wa Dar es Salaam, au ima unang'ang'ania kuishi katika mji wa Mwanza, au unang'ang'ania kuishi katika mji wa Dodoma, au unang'ang'ania kuishi kokote ulikoishi ambako wewe umezaliwa, ndugu yangu, badilisha maisha yako sasa, kwani kutoka kwako kuna kheri kubwa sana juu yako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadili maisha kwa kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina, Madina ambayo imenawiri, Madina ilipendeza kwa kuingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tunatoka pia tunatoka Dar es Salaam tunaelekea Dodoma. Dodoma ndiyo makao makuu. Umeona mabadiliko hayo kwamba dunia inabadilika na sisi yatakikana tubadilike kama wanadamu, na ndiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati Ar-Ra'd aya ya 11, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala habadili mambo, yani habadili mambo kwa watu mpaka watu wao wabadili yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yao. Ndugu yangu, inna Allaha la yughayyiru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anaanza na harfi ya taakidi, yani anaonyesha jinsi gani alivyokuwa ameakidi maneno, lakini pia habari yake anajionyesha kwamba Allah yeye subhanahu wa ta'ala ndiyo mtendaji wa jambo hilo. Inna Allaha la yughayyiru, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yubaddilu, abadilishi abadan katu, yani abadilishi mambo yalikuwa biqaumin, kwa maana akaitumia ba Lakini pia akaadhifia na neno ambao qaum, lakini pia mwisho akaleta biqaumin kwa maana ya tanwini, biqaumin, kwa watu, kwa kundi, kundi ambalo yani kundi hilo mpaka likubali kubadilisha yale yaliyokuwa ndani ya nafsi zao. Kundi lolote linapotaka mafanikio, lakini pia hata wewe ambaye unahitaji mafanikio, mafanikio yako ni kubadilisha yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yako, kuingia katika utaratibu mwingine. Badilisha maisha yako sasa. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika aya hii ni pale ambapo imma kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikadiria kwa wewe kupata majanga, kupata matatizo, kupata mitihani, kama vile ambavyo Allah alivyokadiria kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipata mitihani katika mji wa Makka, ndio maana Allah akamwambia toka, nenda katika mji wa Madina. Ndugu yangu, na wewe ambaye leo hii unahitaji faraja ya mafanikio yako katika ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhera, ndugu yangu, inatakiwa ubadilike. Inatakiwa tubadilike. Na ndio maana hata mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair anatuambia miongoni mwa sampuli zake za maneno yake mazuri, anatuambia tubadilike, tuache mazoea. Yani tujitambue, tubadilike na tuache mazoea. Neno kubwa anatuambia pia tubadilike. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala abadilishi mambo kwa watu mpaka watu wao wakubali kuyabadilisha yale yaliyokuwa ndani ya nafsi zao. Ndugu yangu, kubali kubadilika ili uweze kufanikiwa. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na wewe. Toka katika hali mbaya, ingia katika hali nzuri. Inawezekana kila siku kwako unaona maisha magumu. La hasha wakalla, maisha hayo wewe ndiyo ambaye unayatengeneza, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hataki sisi tuishi katika mfumo mbaya. Allah anatutaka tuishi katika mfumo mzuri, na ndiyo maana Allah anatueleza matamko haya kwamba hawezi kubadilisha. Tazama uzuri kwamba Allah hawezi kubadilisha mpaka wewe ubadilishe lile lilokuwa ndani ya nafsi yako. Na Allah tena anatuambia bali linsanu ala nafsihi basiratun, hakika kila mwanadamu katika jambo lake anatambua. Yani wewe unajua mazingira yako unayoishi wewe, yani wewe kabisa katika akili yako unatambua kwamba ufanye nini na uko wapi. Basi hapo ulipo, hebu toka, ingia katika sehemu nzuri. Sehemu nzuri yenyewe itakufanya uwe na salama, uwe na amani, kwa sababu kila mwanadamu katika ulimwengu wa dunia anahitaji apate amani, anahitaji naye atulie, anahitaji naye akae katika sehemu ambayo kila mmoja ima akija akiiona atafurahika kwa kule ambapo alipokuwa. Jamani, tubadilishe maisha yetu sasa. Ramadhani ili tubadilisha tukaja kuwa katika fungo la uchamungu, lakini pia leo tunaendelea, tupo katika mwezi wa Shawwal. Basi ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, ukitaka kubadilisha maisha yako, basi kubali kujibadilisha wewe mwenyewe. Yaani wewe yabadilishe yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yako, ndiyo yatakuletea faida katika maisha yako. Lakini kama hujakubali kuyabadilisha yale ambayo yaliyokuwa ndani ya nafsi yako, ndugu yangu, ni sawasawa utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Kila siku utaona wenzio wananufaika, kila siku utaona wenzio tayari kwenye maisha wanakunjukiwa, kumbe sio. Tayari walikubali kuzikandamiza nafsi zao kwamba sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, tayari ninaheshimika, tayari watu wananikubali. Katika huko watu kukukubali, sasa kinachokupasa inatakiwa uitengeneze heshima yako, na heshima yako huwezi kuitengeneza kama hujabadilika. Mathalan, ewe kijana ambaye unataraji na wewe siku moja uwe na familia yako, uwe na maisha yako, maisha ambayo ni mazuri, basi hebu jitathmini kwa kujitazama vizuri, hapo ulipo uko sahihi, ili utengeneze mfumo wa kubadilika, ukae katika njia iliyokuwa sahihi. Ndugu zanguni, mabadiliko yanahitaji umuhimu mkubwa sana. Yaani mabadiliko yanahitaji umuhimu mkubwa sana.
Tukipata mabadiliko tutaweza kupata mafanikio makubwa sana, hususan katika ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiweza kukujalia wewe ukaibadilisha nafsi yako, kule kuibadilisha nafsi yako ndiko ambapo kutakupelekea malengo na matarajio mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ambapo anawahusia masahaba aliwaambia, leo tumetoka kupigana katika vita vikubwa, vita ambavyo tulikuwa tukitumia upanga, tulikuwa tukenda fronti moja kwa moja katika mapambano, lakini bado kuna vita ambayo itakuja ni kubwa sana kushinda hata hii. Masahaba akamuuliza, vita gani tena ya Rasulullah? Kuna vita gani Mtume baada ya hii ya jihadi ambayo tunapambana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akawaambia, ipo jihadi ya nafsi. Hii ndiyo kubwa, kuipambania nafsi yako. Mabadiliko ndugu yangu yanaanzia ndani ya nafsi yako. Ukitaka kubadilika sasa, kwanza ibadilishe nafsi yako sasa hivi. Kama ulikuwa ni mshenzi, mtu ambaye unadiri na mambo machafu, ndugu yangu badilika, achana nayo machafu hayo, ili ukae kuja kuwa mtu mwema na mtu mzuri, na wewe uitwe upate heshima yako, kwani kila mwanadamu ana heshima yake katika ulimwengu wa kidunia. Kila mwanadamu ana nidhamu yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika utaratibu mzuri, ametuumba katika maumbile mazuri. Kwa nini ukose heshima yako? Kwa nini unashindwa kuyabadilisha maisha yako? Yabadilishe maisha yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kisa kizuri ambacho kinaelezwa, Mtume alipokuwa ameishi katika mji wa Maka alikutana na adha nyingi, alikutana na matusi mengi, alikutana na kebei nyingi na dharau kadha wa kadha kutoka kwa watu wake. Na inawezekana na wewe unapata dharau nyingi kutoka kwa ndugu zako, unapata kebei nyingi kutoka kwa ndugu zako, unadharaulika, huheshimiki, huthaminiki, wala huonekani una maana. Ndugu yangu, hebu jaribu kubadili mfumo wako, kwani Mtume alibadili mfumo wake. Alikwenda katika mji wa Madina. Alipofika katika mji wa Madina, Mtume alipokelewa tena kwa shangwe na vigeregere, na Mtume aliishi katika mji wa Madina akiwa mwenye furaha, mwenye amani, mwenye utukufu. Ndugu zangu, na hata hao wake Mtume aliwaoa katika mji wa Madina. Itazame Madina ilivyokuwa na nuru. Nuru yenyewe imepatikaniwa baada ya Mtume kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina. Ndugu zangu, kuhama nayo pia ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuyabadilisha maisha yako, basi ebu hama kidogo. Unapokwenda mji mwingine unapata heshima, kwa sababu wale hawakujui. Unakuwa ni mtu mgeni, utathaminika, lakini pia utaheshimika na utaonekana mwenye thamani. Na hata inapotokea watu kupata kitu ambacho kina mtu kustahiki kupewa, utapewa wewe wa kwanza, kwa sababu unaonekana wewe ni mgeni, lakini pia wewe utakuwa ni mtu mtukufu kwa sababu watu hawakutambui. Na hili kidogo leo hii tuambizane, anapokuja mzungu kutoka nje, kwa maana anatoka nchini kwake, ima katoka Canada, katoka Norway, au katoka Uingereza, au katoka Marekani, akiingia nchini kwetu hapa, basi kila mmoja huwa anampa thamani. Yani yule mzungu anaanza kuheshimika na kuonekana na thamani, ijapokuwa inawezekana huyu mzungu kule anapotoka hana heshima wala hathaminiki wala anaonekana ni mtu tu wa kawaida, lakini anapokwenda katika mji mwingine anapata heshima, anapata thamani. Lakini pia hata wanapokuja kutufanyia utaratibu wa tourism, kwa maana ya utalii, wanakuja na pesa yao. Pesa yao kwetu huku ina faida kubwa na ina thamani kubwa. Wanakuja kumtazama, ima atamtazama ngamia au ima atatazamwa punda milia, kwa maana kule kumtazama yule pundamilia wetu sisi Tanzania hapa, maana yake ana thamani kubwa na anaheshimika kwa kiasi kikubwa sana. Tazama mtu huyu ametoka masafa mbali, amekuja katika nchi yetu. Ewe na wewe ambaye leo hii unayetaka kubadilisha maisha yako, badilisha maisha yako sasa. Ukiona sehemu mambo yamekuwa magumu, mambo yamekwazika, unadharaulika, huheshimiki, huthaminiki, ndugu yangu, fanya hijra ya Mtume, ama nenda katika mji mwingine. Na walillahi alhamdu, leo hii dunia yote katika nchi yetu ya Tanzania, alhamdulillah, watu wengi saizi wamehamia Dodoma. Unaona kiasi gani ni jambo gumu, lakini alhamdulillah leo hii linatekelezeka. Kwa mwana mkubwa amesema tuhamie Dodoma, kwa maana makao makuu yote ya nchi yahamie Dodoma. Ni jambo gumu, lakini linawezekana. Kuwezekaniwa kwenyewe ni watu kukubali nafsini mwao, kwa maana maisha kila siku yanazidi kubadilika na sisi tukubali kubadilika.
Ewe ambaye leo hii unajua kabisa sehemu ambayo itaweza kukupa utulivu wa nafsi yako si sehemu nyingine isipokuwa ni msikitini. Ingia msikitini, anza kutekeleza swala tano kama vile ambavyo ulivyokuwa unaswali katika mwezi wa Ramadhani. Basi ndugu yangu, endelea na utaratibu huo. Utaratibu huo utakufanya kuituliza nafsi yako kutokana na yale yote ambayo ima alikuwa anakushughulisha katika kipindi kigumu. Kwa hiyo nafsi yako itatulia, kwa sababu unapokuwa ndani ya sala, sala inakufanya upate utulivu. Ukipata utulivu utayatengeneza mambo yako vizuri sana. Lakini pia ukitaka kupata thawabu nyingine, chukua utaratibu wa kufunga Jumatatu na Alhamisi. Lengo ni kuituliza nafsi yako ili nafsi yako isipate pupa, isipate kupumbaha, ili na wewe uweze kuyabadilisha maisha yako, kwa sababu nafsi yako ndiyo ambayo inakupelekea katika mazingira mazuri. Nafsi ni kitu ambacho kizuri sana ikiwa utakikubalisha katika kuyatenda matendo mazuri, lakini pia nafsi ni mbaya sana ikiwa utaikubalisha kufanya matendo mabaya. Wangapi kati ya watu leo hii wanatenda matendo mabaya na mpaka leo hawafikirii kubadilika? Unaweza ukamkuta mtu mzima ana miaka 54 lakini mpaka leo hakubali kubadilika, yani anajiona kana kwamba yeye ni mtoto au anajiona kana kwamba ni kijana. Ewe mzee ambaye mpaka leo bado hujafikiria kwamba inahitajika na wewe ubadilike, watu wanahitajika waje kuchukua maneno ya hikma kupitia kwako. Wanazipataje hikma hizo? Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ayabadilishi mpaka sisi tubadilishe, kwa maana tubadilike sisi wenyewe kupitia nafsi zetu. Ukitaka kuyabadilisha maisha yako yawe katika hali nzuri, ndugu yangu, anza kuibadilisha nafsi yako, anza kuikemea nafsi yako. Hata we mume, hebu fikiria vizuri kipindi ambapo unamsema mkeo. Wakati unamsema mkeo, na wewe jiulize, hichi ambacho unachomsema kiko sahihi? Yaani kile ambacho unamshtakia mkeo na wewe hauna kasoro nacho, kwa sababu kile ambacho unachomwambia mwenzio basi tarajia wewe usikifanye. Kumbe ukiwa unakifanya basi naye pia atakucheka na atakudharau. Kubali kubadilika wewe ili uwabadilishe wale ambao wanakutegemea juu yako. Badilisha maisha yako sasa hivi. Change your life now, ndugu yangu. Time is, wakati ndio huu, inatakiwa ubadilike. Ukibadilika utapata faida nyingi sana na tutapata mafanikio makubwa hapa ulimwenguni mpaka kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ewe kijana ambaye unayetaka kuoa, kubali kubadilika. Maisha ya ndoa ni mkataba. Ndoa ni mkataba wa kudumu daiman dawaman. Yani ndoa ni mkataba kabisa. Lakini ewe binti ambaye leo hii unahitaji kuolewa, ewe mwanamke ambaye mdada unahitaji na wewe uitwe mke wa mtu, kubali kubadilika sasa hivi. Jichange, kaa katika utaratibu mzuri, umjue Mola wako na uwe na tabia nzuri. Lakini na wewe kijana uwe na tabia nzuri, uwe mwenye kuzingatia hofu ya kuwa na Mola wako. Huo ndio utaratibu wa dini. Badilika sasa, kwani maisha yanazidi kubadilika na sisi tutabadilika, kwani tulikuwa vijana, tulikuwa watoto, leo hii tumekuwa vijana, tumekuwa watu. Na hata hao ambao leo wazazi wetu walikuwa kama sisi, lakini leo hii nao tayari washakuwa wazee. Maisha yanakwenda hivyo. Tukubali na sisi kubadilika ili tuweze kupata mafanikio yetu hapa ulimwenguni mpaka kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtu mmoja, faljazau min jinsil amal, malipo yapo kwa kile ambacho utakachokitenda. Malipo yapo kwa kile ambacho utakachokitenda. Ukitenda utaratibu mzuri katika kuikataza nafsi yako juu ya yale ambayo mambo mabaya, mambo machafu, ni lazima itakupelekea kuwa ni mtu mzuri. Kwani kuna watu leo hii wanafanya matumizi mabaya ya pesa, yani anapata milioni 1 siku moja, lakini ndani ya siku moja hiyo anaimaliza milioni 1 yote. Mtu huyu hatopata mabadiliko. Yani mtu huyu kila siku ataona wenzio wanabadilika, wenzio wanafurahika katika ulimwengu wa dunia, lakini bado hajapata furaha hiyo. Kwa nini? Nafsi yake inampeleka katika mambo mabaya. Ima anakwenda kufanya mambo maasi, anakwenda kufanya mambo ya kunywa pombe, mambo kadha wa kadha, mambo machafu. Mambo yale ndio ambayo yanampunguza, na hususan kinachochangia ni nafsi yake. Ndugu yangu, Badilisha nafsi yako, maisha yako na wewe yabadilike. Ukishindwa kubadilisha nafsi yako, maisha yako hayatobadilika. Kila siku utasema yule bwana nilikuwa naye hivi, lakini leo tayari maisha yake mwenzio yamebadilika. Lakini pia uko kuyabadilisha maisha yako ya kilimwengu, tambua kabisa yapo maisha mengine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukibadilisha maisha yako, badilisha na maisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha mengine yapo ya kaburini, alafu ni maisha ya yaumul qiyama. Ukiwa na pesa ingia, ukiwa Mwenyezi Mungu amekubariki nafsi yako ikatulia, fungamana na ibada, fanya kazi zako kwa utaratibu mzuri. Ukifanya hivyo unaitengeneza akhira, lakini pia unaitengeneza dunia yako. Mikono miwili umeishika huku unaenda katika utaratibu mzuri. Swala tano unasimamisha na huku ukitengeneza sunna za kufunga Jumatatu na Alhamisi, lakini pia ule kijana akiingia katika sala la ndoa, lakini pia ule binti naye akaingia katika sala la kuolewa, alafu wakashikamana na ibada na kufanya kazi zao ambazo kwa professional zao ambazo Allah amewaruzuku, naamini mabadiliko yatapatikana na yatakuwa makubwa sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu ya Tanzania iwe ni nchi ambayo yenye kuleta mabadiliko makubwa sana katika ulimwengu huu wa dunia ambayo tunaishi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie vijana ambao leo hii wanahitaji kubadilika, basi wabadilike kuzibadilisha nafsi zao. Lakini pia wale madada zetu mabinti ambao wanahitaji na wao waingie katika suala zima la ndoa, basi wakubali na ndani nafsi zao kubadili ile mifumo yao, kubadili utaratibu wa kuvaa ima kimini, kuvaa kitopu, kuvaa kinguo ambacho kinachokubana. Tengeneza utaratibu, vaa hijabu nzuri, vaa gauni lako lilokuwa zuri lenye kukustiri, lakini pia weka na niqabu, weka na hijabu katika kutengeneza mazingira ambayo yaliyokuwa mazuri. Hata yule ambaye anahitaji kukuoa akikuona atasema huyu kweli amebadilika na anahitaji kuingia katika mazingira mazuri ya ndoa. Badilika sasa hivi, tukubali kubadilika sasa hivi ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wa kidunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya haki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kila kile ambacho kilichokuwa kibaya juu letu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutujalia takhfifu ya maradhi haya ya corona. Allah ikiwezekana kwa uwezo wake na utukufu wake atuondoshee kabisa maradhi haya ya corona katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia katika dunia nzima. Allah yeye ndiyo mkwasi na Allah ndiyo ambaye anatukadiria katika kila ambacho tulichokuwa tumekukusudia. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.